Alaikum, karibuni Munira Coastal Food. Leo nitaonyesha jinsi ya kupika fufu. Hichi ni chakula cha Kighana na sehemu zingine za Nigeria, pamoja na supu yake ya green ya kuvutana, supu ya mabenda ama okra.
Ha?
So kwanza kabisa tutaosha muhogo pamoja na ndizi, na leo nimevaa gloves kwa sababu ndizi huwa ukizichambua sana huwa zina shika shika mkono, mimi sitaki zinishike shike mkono, ndio maanake natumia gloves. Kisha tutaenda moja kwa moja tutashambua. Tumaliza kuzikatakata kila kitu, ndizi pamoja na mihogo. So next step tutaitia kwenye blender.
Ma. Ma, kawa. Kitu chana. Hapa.
Kisha tutatia na maji kama kikombe kimoja,
Maji kidogo.
tutafinika, kisha tu blend.
Toka. Toka hapa.
Bend, bend.
Na? Okay.
Kisha tutaiblend.
Aya.
Nitahakikisha kuwa imesagika vizuri, iwe laini
Ah, ma, juice, juice.
namna hii.
Ma, juice, juice, juice.
Naona haina vidonge vidonge, iko soft.
Huh?
Yes, soft. Kisha tutalisuza jagi letu kwa kulitia maji kidogo,
Ah, sure. Ah. Malidi.
kisha tutamimina humo humo ndani.
Muma haya tia. Amaji. Aisha.
Kisha sasa tutaiset aside, tuanze na mboga. Na kwenye mboga leo nitatumia mrenda. Sijui jina lingine inaitwaje na Kizungu pia sijui inaitwaje, lakini mimi najua tunaitwa mrenda. Yaani mboga hii huwa inateleza teleza ukiipika. So tutatumia mrenda pamoja
Aya benda.
na mabenda.
Tomato, tomato.
Mabenda. Hizi mboga zote mbili zinateleza teleza.
Boga.
So tutazitayarisha.
Aisha.
Tutatoa mboga kwenye maneno yake, kwenye stock zake, kisha tutakatakata na mabenda tutie kwenye blender.
Okay. Benda. Aya benda. Blue.
So nimesha toanisha mboga yote, nimetia kwenye blender.
Boga, boga.
Tatia na maji kama kiasi cha nusu kikombe, kisha tutasaga.
Maji. Daga.
Nasaga.
Ah. No.
Haya, zima.
Ah, ah, blue, blue, blue.
Green, green, not blue.
Huh?
Green. Haya, na hapo mboga zetu za mtelezo ziko tayari.
Mm.
Taitia kwenye sufuria. So hapa tuko na mabenda yale yetu pamoja na mrenda, na hapa tuko na Muhogo pamoja na ndizi. Kwa hiyo utawaonyesha step by step zote mbili vile nitakavyozifanyia. So kwenye mabenda nitatia kitunguu maji. Hichi ni kitunguu maji tu nimekikaranga pamoja na kitunguu saumu kando, na hizi ni Royco cubes mbili. Nitatia humu ndani. Nafanya hivi ili nataka ilete ladha, lakini si lazima, unaweza ukachemsha mboga hivyo hivyo na ukatia na chumvi, lakini kwa sababu nataka ilete ladha ndio maana yake nafanya hivyo. Kisha utatia na chumvi kiasi kile utakachopenda, alafu utatia na baking soda. Baking soda inafanya ule mtelezo mtelezo wa mabenda pamoja na mrenda usipotee, yani utakuwa uko pale pale. Nimetia nusu kijiko. So nafanya tu kuipiga, yani kuichanganya yote iweze kuchanganyika vizuri namna hiyo, manake imeshikana ina vutana vutana, naona vile hivyo. So nitaifunika tuiache iendelee kuchemka. Alafu upande huu mwingine tuko na ule mchanganyiko wa ndizi ambao ni fufu, ndizi pamoja na muhogo, iko kwa moto mdogo mdogo kabisa. So tutaikoroga hivi hivi ili isiweze kushikana, yani isifanye mafundo mafundo. So tutaikoroga kisha tuisonge.
Mashiki, mashiki.
Wow.
Nini? That kondo.
Na hapa sasa imeshashikana. So utafanya kama vile unaisonga, kama vile unasonga sima,
Kondo.
kwa sababu hutaki fufu yako iwe na madonge madonge ndani.
Tofu.
Nataka iwe smooth. Yes, fufu. Maana yangu iko smooth, very very smooth.
Movie.
Ukiona kama inafanya vidonge, basi utaileta hapa mwisho mwa ninio, mwishoni mwa sufuria, kisha utafanya kama kuipiga hivi namna hii, yani kuvunja vunja yale madonge.
That kondo. That kondo. That kondo. Kondo.
Naona inabadilika, tuseme inaanza kuiva, inakuwa yellow, ile white white imepotea.
Then kondo.
Kwa hiyo inaonyesha kuwa fufu yetu imeanza kuiva.
Kondo. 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 Hona mama, hona, what? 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 Ma, hona,
So hapo kwa kawaida ipo tayari, lakini nataka iive yani kabisa, ili isiwe na harufu ya muhogo vile ama harufu ya ndizi mbichi. Kwa hivyo nitakachofanya nitaongezea maji tuseme kama vile nusu kikombe, kisha nitaifunika niiwache ichemke tena, yani iweze kuiva zaidi na steam
kondo, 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 kondo.
namna hiyo. Kisha nitaifunika, nitaiacha kama Dakika kama 3 hivi tu 4 ama 5, kisha tutarejea tuisonge tena. Na mabenda yetu hapo yako tayari. Naona yanavuvutana vizuri. Kama wewe ni mpenzi wa mboga za kuteleza, na basi hii lazima utaipenda.
Pika.
Na hii imeiva kwa sababu imekaa hapa kwa dakika kama 15 tuseme. Naona ninavyoteleza. So tutaizimia moto hili. Tuendelee na fufu. Fufu hapa imestima for kama 5. So fufu yetu hapa imestima for 5 minutes. Naona imekuwa vizuri na pia imeiva kabisa. So tutaendelea kuisonga ndo tuiepue. My friends from Ghana, where do you rate me? From 1 to 10, where do you rate me? Because I rate myself 9.5. So this is ready. Sipendi iwe nzito nzito sana kama vile ugali ama sima. Napenda iwe nyepesi nyepesi namna hii. So tutaizimia moto. Kwa hiyo kwa kupakua fufu yetu nitatia kijisahani hivi kwenye maji. Alafu nitachota kile kiasi ninachotaka namna hiyo. Nimetia na mchuzi wetu wa nini wa kuteleza ule. Kisha tutatia na stew ya nyama nilikuwa nimefanya kwa kando. Namna hiyo. Na hapo chakula chetu kipo tayari. Karibuni tena Munira Coastal Food, mapishi mengine siku nyingine inshallah. Kwaherini.